Alikuwa na mali ya kondoo, alikuwa na mali ya ng'ombe, alikuwa na watumwa wengi. Tatizo ni kwamba Wafilisti wakamhusudu. Neno kuhusudu ni kuonea wivu. Hebu sikia, wakati mwingine unaweza ukajiuliza, mbona watu wananionea wivu? Watu wanakuonea wivu kwa sababu una kitu ambacho wao hawana. Yaani kale kashamba kako pale unakovuna tu kale, kuna wenzako wakiona roho zinauma. Yaani mtoto wako tu akifaulu kwenda sekondari, kuna watu hicho kitendo kwao, yani hawalali usingizi. Washindwe kwa jina la Yesu. Yaani kuna watu ukiwa na kabodaboda kako wanaombea kaibiwe. Wakati umejikaza ukanunua kabodaboda kako, umekazana, umepambana, yaani wakipata ripoti kwamba kameibiwa wanafurahia. Na nilishawaambia watu kuna tabasamu za aina mbili, kuna tabasamu za Kichina na kuna tabasamu original. Umewahi kuona watu wakipiga picha naambiwa tabasamu ile ni ya furaha, ile kweli ya Kichina kabisa. Yaani wanamuonea wivu Isaka kwa sababu ana mali nyingi. Fungu la 15 anasema, na vile visima vyote, sikiliza hili fungu litakusaidia sana. Na vile visima vingapi? Ehe, vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza vifusi. Kuna watu wana roho mbaya. Yaani visima vilichimbwa na Ibrahimu. Wanaona mtoto wa Ibrahimu ana baraka nyingi, wanaona ana kondoo, ana ng'ombe, ana mali, ana watumwa. Majamaa roho zikabana, hawana raha, hawalali usingizi. Wakaamua siku moja wakasema, hivi visima tutavifukia. Wakavifukia, wakajaza na vifusi, jaza kabisa, ili asije akachota. Ngoja nikwambie wewe mwenye roho mbaya, ili unisikie kuanzia hapa ubadilike. Yoyote unayowatendea watu yatakurudi tu. Acha kuwa na roho ya kwa nini. Mtu ameenda tu huko, mtoto wake yuko huko mjini, kamletea nguo nzuri, anakuja nayo mahala fulani kwenye mikutano, roho inakuuma. Hili gauni silitoboke. Halitoboki. Kuna kutoboka hapa. Wakavifukia, wakajaza na vifusi. Sasa na wewe ambao unaonewa wivu na ukajua, na wewe nisikilize, maana una ya kwako. Kila mtu ale vidonge vyake hapa. Haachwi mtu hapa. Wewe na wewe una ya kwako. Hata siku moja ukiona unashambuliwa, acha kujibu mashambulizi, nenda kwenye magoti. Isaka mtamuona alivyokosea mara ya kwanza hapa, mtaona tu wenyewe hapa. Isaka naye alikosea. Alivyokosea alipata tabu mpaka alipojua hii siri. Hebu angalia. Historia inaonyesha hivi, habari za kuoneana kijicho ni za kawaida. Eti na wewe ulale usingizi unawaza, kaduka kangu kwa kweli ni kadogo tu, lakini wanavyonitazama vibaya. Ni kawaida, wewe sio wa kwanza. Ukifika mbinguni utamkuta Abeli. Tena Abeli atakwambia, wewe walivyokuonea kijicho walikuua. Mimi mwenzio nilipigwa na lirungu kabisa. Na aliyenipiga ndugu wa damu moja. Sasa wewe hapa unaanza kulalama. Abeli akifufuka sasa hivi wewe anakushinda. Hupati usingizi, unalalama. Ndio maana slogan yetu ni hakuna kulia. Haleluya. Hizi hakuna kulia, ni kazi tu. Ukiona mambo hayaendi vizuri, fanya kazi kwa bidii. Wakikunyoshea vidole, hiyo ndio iwe mafuta ya kuchapa kazi. Ukivuna sana kuliko wao, usishangae ukiitwa mchawi, ni kawaida. Chuma ana chuma ulete huyo, ona vitunguu alivyovuna yeye.
Na wanakuambia vitunguu vya wengine vimehamishiwa kwake. Na wauliza, mlikuwepo vikahamishwa? Mliona? Wewe umelima lishamba ovyo ovyo, mwenzako amekuja ametifua vizuri, kwenye mbolea akaweka mbolea, maji akaweka kwa wakati. Wewe badala ya kuweka kutifua vizuri unakuwa mvivu, eti unalima huku unatifua juu juu tu namna hii, ikifika sasa nimechoka naondoka. Kwa nini usivune vitunguu ambavyo ni size ya kidole cha mtoto? Unasingizia uchawi. Mungu atusaidie sana. Eti vya kwangu vimehamishiwa huku. Walihamisha saa ngapi usiku? Uliwaonaje? Nimehisi tu. Na wewe tukuchunguze. Najua naongea na watu hapa waliokwazwa. Hii ni ya kwenu. Ukiona unakwazwa, namna ya kukwazua makwazo ni kuongeza spidi ya kazi. Kama ulima robo eka, piga eka moja kabisa. Na wale wote wanaokunyoshea vidole watendee mema. Akija kuomba vitunguu mpe debe. Shida na wewe saa nyingine ukishampa debe unafanya matangazo. Nimempa debe. Matangazo. Hajiri alionewa wivu, Yusufu na ndugu zake, Sauli na Daudi. Hakuna ambaye hajapitia hiyo. Fungu la 16 anasema Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Umewahi kuhamishwa kijiji wewe? Kamati inakuja. Unajua kilichowashtua ni nini? Kila kitu Isaka anachofanya anafanikiwa. Yaani Isaka hata kama ukimwambia Isaka lima nyanya, msimu ule ambapo wenzake wote wamekosa, yeye ndo analima. Sasa akilima ule msimu anapata hela sana. Wao wakiona Isaka amepata, ndio wanawaza kulima nyanya. Wanalima wengi, Isaka anaacha. Akiacha tu bei inafanya nini? Inashuka. Huyu jamaa vipi? Sema, sasa tumemshindwa, atoke hapa kwetu. Issue sio kutoka, jifunze kwake. Ngoja niwaambieni kidogo, hii itawasaidia. Mimi nikigundua mtu yeyote kuna kitu anajua kuliko mimi, namfuatafuata huyo mtu, namuuliza maswali. Nataka na mimi nijue. Ila kuna wengine akiona mwingine anamkandamiza, hataki. Nenda kajifunze kilimo kwa wengine. Najua naongea na watu wa Ilula. Si kuna wengine wamelima kuzidi nyie hapa. Mungu akusaidie sana. Naongea nyanya maana najua yanayowapata. Kuna msimu zinashuka hapa, nasikia mpaka tenga linauzwa shilingi ngapi? 1,500 tenga zima. Tengeneza juisi za nyanya ukaogee nyumbani. Ha? Kazi yote unauza tenga 1,500. Watutake radhi kabisa hao watu hao.